Katika dondoo za magazeti yaliyoweza kutufikia studioni hii leo, gazeti la Daily News linaandika habari kubwa ni mamlaka ya anga, bosi wa mamlaka ya anga asimamishwa kutokana na ukiukwaji wa maadili. Ni gazeti la Daily News ukurasa wa mbele. Pia serikali yafuta umiliki wa mashamba ya katani. Habari hiyo imeandikwa kutoka huko mkoani Tanga. Na kima cha ufaulu wa mtihani wa kidato cha pili taifa washuka. Burundi yarejea azma yake ya kushiriki katika mazungumzo ya amani. Na maafisa kadha wa kampuni ya simu washtakiwa kwa udanganyifu. Ni gazeti la Daily News ukurasa wa mbele. Gazeti la Habari Leo kwa upande wake linaandika bandari kwa zidi kuwaka moto, Mbarawa ang'oa watatu kwenda wizarani. Nako TCCA mamlaka ya anga yasimamisha vigogo kwa ufisadi. Habari nyingine inasema Umoja wa Mataifa waadharisha mafuriko Tanzania, na 3,000 kubanwa kwa kutorejesha fomu za maadili. Hilo ni gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele. Mtanzania lenyewe linaandika Tanzania yachafuliwa Burundi, yatuhumiwa kupitisha silaha bandarini Dar es Salaam, wanaharakati wa mwangukia Magufuli, mbunge Kimbisa adai ushahidi. Ufaulu kidato cha pili washuka, hisabati, fizikia, biolojia, Kiingereza na biashara hali mbaya. Mwanza na Dar es Salaam kumi za chuana kumi bora, Mtwara, Tanga na Lindi hoi. Bunge la sukwa upya, ndivyo linavyoandika Mtanzania. Mamlaka ya bandari yafumuliwa tena. Magufuli alimng'oa adui wa Mulongo Mwanza, linaandika gazeti la Mtanzania. The Guardian kwa upande wake linaandika kima cha ufaulu kwa kidato cha pili katika mtihani wa taifa cha shuka. Wanafunzi zaidi wa feli katika mtihani wa hisabati, na msichana katika kutoka Pwani anaongoza katika wanafunzi bora. Habari nyingine inasema kampuni ya kigeni yagundua kiwango kikubwa cha madini ya graphite nchini Tanzania. Hilo ni gazeti la The Guardian ukurasa wa mbele. Tukigeukia katika kurasa za michezo na burudani, kocha wa Simba Mayanja kukabili mtihani wa kwanza. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la The Guardian. Gazeti la Mtanzania kwa upande wake linaandika Niyonzima aigomea Yanga, marapa wa kike waliotingisha Bongo Flava ambaye ni Raha P kivumbi ligi kuu, huku Simba kule Azam. Gazeti la Habari Leo katika kurasa za michezo na burudani linaandika kisasi Simba na Mtibwa, Marwa Sambu kukimbia Dubai, Real Atletico kukata rufaa, timu ya Ruvu Shooting yachungulia ligi kuu. Na gazeti la Daily News kwa upande wake linaandika vigogo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kugombea tena uongozi wa ligi hiyo wakati ligi hiyo ikiwa inarejea tena viwanjani hii leo, na waziri mkuu kuzindua marathon ya hapa kazi tu. Mwisho wa dondoo za magazeti.